Leo Novemba 21, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya kutolewa Bikira Maria hekaluni. Kadiri ya Injili ya Mtakatifu Yakobo sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya pili, ambayo haijathibitishwa rasmi, iliyoandikwa karne ya pili, wazazi wa Bikira Maria Yoakim na Ana, katika kutimiza nadhiri waliomwekea Mungu kwamba wakipata mtoto watamkabidhi kwa Mungu. Bikira Maria alipofikisha umri wa miaka 3, walimpeleka hekaluni Yerusalemu na kumtolea kwa Bwana. Na kule alilelewa na wanawake watakatifu na mabikira waliojitolea kumtumikia Mungu maisha yao yote. Sikukuu hii ilianza kuadhimishwa tangu kanisa maalum lililojengwa kwa heshima ya Bikira Maria kule Yerusalemu na kutabarukiwa tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 543. Tukumbuke kuwa Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili tangu tumboni mwa mama yake na alizaliwa kama mtoto wa ahadi baada ya wazazi wake kuhangaika muda mrefu pasipo kupata mtoto na hatimaye kuweka ahadi kwa Mungu kuwa wakijaliwa mtoto watamtolea kwa Mungu amtumikie maisha yake yote. Bikira Maria alipomtokea Mtakatifu Elizabeti wa Hungaria, alimweleza jinsi alivyoazimia kuwa na Mungu kama baba yake na kufanya kila jitihada kumpendeza yeye. Alitamani kila siku kukua katika fadhila na kuzidi kupata neema za Mungu na kustahilishwa kuwa mjakazi wa Bwana na mama wa Masiha. Unaweza kufikiri kuwa Mungu alinipa neema hii kwa upendeleo bila jitihada yoyote, lakini ukweli ni kwamba nilijikabidhi mikononi mwa Mungu kwa sala na majitoleo ya kila siku hekaluni. Mtakatifu Jeronimo anatueleza kwamba Bikira Maria alipokuwa anaishi kule hekaluni alifuata utaratibu huu. Toka asubuhi na mapema sana alikuwa akisali mpaka saa 3. Toka saa 3 hadi saa 9 alitumikia kwa kufanya kazi, na baada ya hapo alirudi tena hekaluni kusali na kujifunza sheria za Musa na maadili mema. Kwa hiyo, kwa sababu ya wema, unyenyekevu, upendo na utii wake, aliweza kuwa hekalu la Mwana wa Mungu na mchumba safi wa Roho Mtakatifu. Mungu alimtakasa tangu mwanzo, akamwandaa kwa kazi hiyo. Mtakatifu Alphonse Maria wa Liguori anatuhimiza kufuata mfano wa Bikira Maria kwa kujinasua na malimwengu na kuacha hata wazazi wetu ili kujitolea bila kujibakiza kwa kazi yake kama alivyofanya Bikira Maria. Kule mbinguni, Bikira Maria ni mwombezi wetu mkuu kwa mwanaye Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Hata sasa anaendelea kumtolea mwanaye sala zetu, na tuna matumaini kuwa siku moja roho zetu pia zitatolewa kwake mbinguni. Sikukuu hii inatukumbusha kwamba tangu utoto wake Maria alikuwa mcha Mungu na mtumishi wa Bwana. Leo tunaposherehekea sikukuu hii ya kutolewa Bikira Maria hekaluni, tutafakarishwe na Mtakatifu Teofilo anayesema sala za mama yake ni kitulizo kwake kwa sababu Kristo anatamani kuwajalia watu yale yote aliyojaliwa mamaye, na hivyo kumlipa kwa upendeleo aliyompa kwa kumpa mwili. Mbali na tafakari hiyo, tusali sala hii. Yesu mwema, tujalie moyo wa unyenyekevu hasa tunapojaliwa uwezo au cheo katika maisha. Amina. Pamoja na kumbukumbu hii ya kutolewa hekaluni Bikira Maria, Mama Kanisa pia anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Gelasio. Lakini kwa wenzetu kule Jimbo Katoliki Moshi, mnamo mwaka 1978 alifariki Mhashamu Askofu Joseph Kilasala, na kwa wenzetu Jimbo Kuu Katoliki Mbeya mwaka 2019 alifariki Mhashamu Askofu Evarist Chengula. Hii ni chaneli yako ya I Am Catholic na mimi ni Rose James Kipeleka.